MwAnA kwetu.
Kwa hakika msikilizaji wangu, hiki kisa kinakumbukwa na MwAnA kwetu siku ya leo, huku sasa jimbo la Kigamboni lipo wazi na swali la kujiuliza, je, nani atakuwa mbunge wa Kigamboni? Au yale ya Kigamboni kama bara la Afrika wakati wa mkutano wa Berlini yanarudi tena? Kulijibu swali hili, inaonekana kuna kila dalili kuwa Dr. Faustin Ndugulile hakuwa na nia ya kugombea tena ubunge wa Kigamboni mwaka ule wa 2025, na ndiyo maana akarudi katika mambo ya taaluma yake huko WHO. Hili linaaminiwa na MwAnA kwetu na hata nduguye Tadeus Musembi ambao wanazifahamu mno siasa za Temeke, siasa za Mbagala, siasa za Kigamboni na siasa za Dar es Salaam wanaamini hivyo. Wapo wanaoamini kuwa ndugu Paul Makonda anaweza kugombea ubunge Kigamboni. Hili MwAnA kwetu anasema sio sahihi, maana kuna dalili nyingi za wafanyabiashara wakubwa kugombea ubunge wa jimbo la Kigamboni. Hakika ndio walioweza kupanga matokeo ya kura za maoni jimbo la Kigamboni mwaka wa 2020, na pengine walishapanga mapema kushika kiti hicho. Nyuma ya pazia kukiwa na dhana kuwa Rais John Pombe Magufuli alidumaza mji wa Kigamboni. Hivi sasa ilitakiwa liwe eneo hilo limebadilika kabisa. Swali la kujiuliza, je, Rais John Magufuli alikuwa anafahamu nini juu kipi juu ya Kigamboni? Swali lingine la MwAnA kwetu ni je, CCM inaweza kuzuia wapiga kura masikini kufanya maamuzi mengine kama wakitambua wanachokitaka? Je, wapiga kura masikini wanaweza kufanya vinginevyo, iwe ndani ya CCM au kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ili kuongoza jimbo hilo? Haya ni maswali ya MwAnA kwetu, lakini majibu yake yatapatikana muda si mrefu.
MwAnA kwetu.